Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo na kukaribisha katika kipindi cha Tubonge tukaweze kubonga pamoja. Mtazamaji, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa siku hii ya leo, kutukirimia siku ya leo tukaweze kuungana na ewe popote pale ulipo hapo nyumbani, na ndiposa tunakuomba ukaweze kukaa kitako ashako msima tusi kama ulimi na mate sako kwa bako ama uta na upote hadi tamati mwa kipindi hiki tukaweze kuangazia mambo ambayo vijana wanayoyapitia. Na leo mtazamaji, kuna mada ambayo tumepata kukuandalia tukiuliza, je, ni wakati upi ama ni umri upi mwafaka wa kuingia katika ndoa kwa kijana? Hivi nikisema kijana namaanisha mvulana. Narejea swali langu. Je, ni wakati na umri upi mwafaka wa kuingia katika ndoa kwa kijana? Mtazamaji, leo tuna mzee Salim.
Naam, sijambo.
Hujambo? Siwasalimu watazamaji angalau.
Watazamaji hamjambo? Natumai mwazima.
Kwema nyumbani.
Kwema kabisa, nashukuru.
Nashukuru.
Ndio, ndio.
Na mtazamaji, vijana wengi wana hali ya kuchanganyikiwa ni wakati gani na ni umri upi ambao ni mwafaka wa kuweza kuingia katika ndoa. Nia na madhumuni yetu hapa kama Tubonge ni kuweza kuweka mambo sawa, kuweza kuelimisha kijana akaweze kufahamu ni wakati gani mwafaka wa kuingia katika ndoa. Na ndiposa tunakuomba endelea kuwa pamoja nasi. Tuna namba ambazo zimo katika runinga yako 0721 105 105, semezana pamoja nasi, ama pia unaweza penda kurasa letu la MBCI TV. Bonga nasi mtazamaji, popote pale ulipo, changia, tueleze kulingana na maoni yako, ni wakati gani ambao ni mwafaka ama ni umri upi ambao ni mwafaka wa kijana mvulana kuingia katika ndoa. Naam, karibu Bwana Salim.
Asante.
Una yapi ya kutueleza kuhusu wakati na umri? Kwa sababu naelewa hivi ni vitu viwili tofauti, wa kijana mvulana hivi yeye kuingia katika ndoa.
Naam. Kabisa. Kabisa. Ni kweli. Ni kweli. Kigezo ambacho ni muhimu sana kutumia katika suala hili la ndoa, naamini ya kwamba ni ule utayari wa mtu.
Naam.
Kwa sababu mtu mwingine aweza ikawa pengine umri wake hata unaonekana kama unazidi kile kiwango ambacho jamii huona kwamba ni sawa kwa kijana mvulana kuoa.
Naam. Naam.
Lakini sasa ikawa kwa sababu ya mambo mengine mengine pia hayuko tayari. Kwa mfano pengine hana kazi, unaona, akajikuta kwamba hayuko tayari, ama kwa namna fulani akawa tu anahisi moyoni mwake kwamba bado hajawa tayari. Lakini sasa mara nyingi sana tunaangalia jambo lile la kukomaa kwa mtu, kwa sababu tuambiwa ya kwamba ukomavu na kuwa na hekima haimaanishi mtu kuwa na ndevu, haimaanishi kuwa na mvi.
Naam. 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 Naam.
Unaona, kwa sababu mtu aweza kuonekana mdogo lakini amekomaa kiakili, kifikra, ni mtu ambaye ana busara.
Naam.
Na kwa hiyo basi tukiacha kando masuala ya umri, ukakuta ya kwamba ikiwa ni mtu ambaye tayari ana busara zake, ana hekima zake na havunji sheria ya nchi, kwa sababu najua kulingana na vigezo vya sheria tumewekewa umri wa nadhani miaka 18, kiwango kile cha mvulana ama msichana kubalehe, sio?
Naam. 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 Naam.
Lakini sasa tukiacha kigezo kile, ikiwa huyu mvulana amefikia mahala ambapo amekomaa vizuri, ana hekima ya kutosha, mwenyewe anahisi kwamba ataweza kuisitiri ndoa yake, ataweza kuhimili vishindo vya maisha ya ndoa, basi pia ni sawa.
Naam. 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 Naam.
Unaona?
Naam.
Naam, pia ni sawa.
Hebu tuweze kuweka wazi vizuri, kwa sababu naona hapa kukomaa na umri ni vitu viwili tofauti.
Naam. Ndio. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Unaweza kuwa na umri wa miaka 40 mathalan, lakini kuwaza kwako, kufanya kwako mambo unafanya kama mtu wa miaka 18, na panaye ana miaka 18 na ana uwezo wa kufanya mambo kama mtu aliye na umri wa miaka 40.
Ni kweli. Naam. Ni kweli kabisa. Naam. Ni kweli
Nadhani hapa sasa ndipo kukomaa kunapoingilia.
kabisa kabisa. Na hii ndio sababu huduma ya mchungaji ni muhimu, huduma ya mzazi ni muhimu, na watu ambao ni wazee washayapitia maisha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu wakati ambapo kijana amekuja na jambo hili ya kwamba nataka kuoa, Akija nalo kama ni kwako wewe kama mzazi, itakuwa ni jukumu lako wewe kumpekecha pekecha.
Naam. Naam.
Ushafahamu?
Naam.
Ukamweka katika ule uteo, ukamuuliza maswali ili kupima ukomavu wake, ya kwamba je, huyu yuko tayari kweli ama ni ule msisimko tu wa mwili unamkimbiza kimbiza.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Hebu kidogo tuweze kuangazia sababu ambazo zinazofaa za kusababisha mtu ama kijana, kwa sababu ndiye tunayezungumzia, ndiye tunayesaidia, sababu za kuingia katika ndoa.
Naam. Ndio. Naam, naam.
Watu wana sababu tofauti.
Naam. Ni kweli kabisa.
Kuna wale ambao wanaoingia kwa sababu ya sura, kama vile unavyoelewa sura hunyauka. Kuna wale ambao wanaingia kwa sababu ya ngono, mtu hugonjeka.
Ni kweli.
Lile ni jambo ambalo ni la muda tu, hata kama ni Mwenyezi Mungu aliyekusudia, na lipo pale kwa sababu ya wawili ambao walioana.
Naam. Naam. Naam, naam.
Sababu ni tofauti, lakini kuna sababu ambayo inayofaa.
Ni kweli. Naam.
Hebu tuelezee zaidi.
Naam. Sasa tukija katika swala hili la ndoa, na kama ambavyo twasema mara kadha wa kadha ya kwamba ndoa ni taasisi, ndoa ni shule, ndoa ni chuo.
Naam.
Ukiangalia mwanzilishi wa ndoa kwa mfano katika kitabu kitakatifu msahafu wa Biblia tunaoiamini, Mwenyezi Mungu pale akamwona Adamu akiwa na upweke.
Naam.
Unaona?
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu katika hekima yake, na yeye ndiyo chemichemi kuu ya hekima zote kushinda mwanadamu yeyote aliyewahi kuwepo.
Naam.
Mwenyezi Mungu akaona huyu dawa ya huu upweke alionao ni kumpata mwenziwe ambaye ni mwanamke, mke wa kumuoa.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo kuna hili jambo la upweke kwamba mwanamume maisha yake yanakuwa ukiwa, yanakuwa na utupu wa aina fulani ikiwa hajaoa, ikiwa hana mke.
Naam. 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 Naam.
Unaona? Kwa hivyo sababu kubwa sana ukiangalia pale katika hicho kigezo cha upweke, unajua watu wanaona tu neno upweke katika maandiko pale, lakini hawajui undani wake.
Naam. Naam.
Undani wake Mwenyezi Mungu aliposema kwamba wacha nimtafutie msaidizi wa kumsaidia, hapo ndani twapata kwamba kuna vidokezo vingi sana, na kitu cha kwanza kinachodhihiri ni upendo, kwa sababu huyu mwanamume kaonekana ana upweke, lakini sasa huwezi kumletea kitu ambacho yeye hatakipenda.
Naam. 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 Naam.
Ushaona sasa? Kwa hivyo lazima kuna kipengele pale cha upendo ama mapenzi kitaingia, ya kwamba wacha mvulana aseme nataka kumuoa huyu msichana, hata kama kuna visababu vingine ambavyo pia vimemsukuma sukuma, lakini wacha hivyo visababu viwe kile tunachosema ni mambo ya kando kando, by the way.
Naam. Naam.
Lakini jambo kubwa kabisa ni kwamba huyu msichana nampenda kwa dhati, kwa moyo wangu wote, hivi kwamba nisipomuoa basi mimi nitakufa. Ushaona? Ikiwa ni upendo wa aina hiyo unaobubujika kutoka ndani ya nafsi ya yule mvulana kwamba kampenda huyu msichana, basi ndoa hiyo akiingia atakuwa yuaingia katika msingi mzuri sana, anaianzisha katika msingi mzuri sana.
Na kama ni upendo wa dhati unauhisi towards huyu msichana, ili hali kwa sababu kuna vijana wengi ambao wamepata kufanya hiyo blanda ya kuingia kwa ndoa, ni kwa sababu ndio wanahisi wana upendo mwingi sana juu ya huyu dada, ili hali hawana uwezo, kwa sababu ninaamini ya kwamba mvulana anapaswa, that is kulingana na maoni yangu, mvulana anapaswa kuingia katika ndoa ukiwa na uwezo wa kuwa ya kwamba una uwezo wa kulisha tumbo yako na una sahani ya ziada.
Naam. Ni kweli. Ni kweli. Naam. Ni kweli. Naam, naam. Naam. Ni kweli. Swadakta. Swadakta.
Una sahani ya ziada ya kumlisha mwingine zaidi, na kuwa una upendo wa dhati wa kupenda dada.
Kabisa. Naam. Naam.
Sasa hapo unaona unaweza ingia tu kwa ndoa ili hali hauna uwezo.
Ukiingia hivyo itakuwa pia unajihasiri, unajiletea matatizo na utafedheheka bure, kwa sababu utamleta yule mke pale nyumbani na chakula hakipo.
Naam.
Basi kuna matatizo yatakayoingia. Kwa hivyo pia ni muhimu kwamba mbali na huko kumpenda kwa dhati ambao ndio msingi ulio madhubuti, lakini pia kama ulivyokushasema uwe na uwezo wa kuyamudu maisha ya ndoa.
Ujiweke katika mizani.
Ujiweke katika mizani wewe kama mtu binafsi, ndio ule utayari niliouzungumzia.
Naam.
Na hizi ni baadhi ya vile vigezo ambavyo vyachangia kwenye ule utayari.
Naam.
Kwa hivyo ukisha kujiweka katika ile mizani, katika ratili, ukajipima, ukajikuta ya kwamba nitaweza kuyamudu maisha haya ya ndoa, basi sawa.
Naam. Naam.
Ijapokuwa hatusemi kwamba lazima utajirike, kwa sababu tunapoongea hivi mara nyingi wengine watadhani twasema ati mpaka utajirike. Jambo lile la utajiri silo tunalokusudia hasa. Ni kwamba tu waweza kuyamudu maisha yako mwenyewe na ukayamudu maisha ya mwenzako.
Naam.
Kwa sababu ikiwa wewe mwenyewe Binafsi bado hujiwezi, hata viatu pengine wanunuliwa na mzazi, unakuta hiki na hiki na kile bado unamtegemea mzazi. Sasa itakuwaje ukimuongeza na huyu mwenzio mke wako?
Tena safari ndefu huanza na hatua moja.
Na hatua moja, na hatua moja.
Naam.
Naam.
Ina faida gani kuoa ukiwa mdogo?
Kuoa ukiwa mdogo, faida moja ni kwamba una afya nzuri, una nguvu bado zile za ujana, na kwa hiyo utakuwa na muda wa kufurahia hii ndoa yako, kama vile Mwenyezi Mungu anavyotuambia katika Biblia ya kwamba ukamfurahie mke wa ujana wako.
Naam. Naam.
Ushafahamu, kwa sababu mmeoana mngali vijana, na katika umri huu wa ujana bado mna nguvu za kutosha. Ikiwa ni macho yaona vizuri, ikiwa ni miguu mwaweza kutembea vizuri.
Naam.
Sasa kuna faida hiyo pia.
Naam.
Alafu faida nyingine ni kwamba mkioana mkingali bado wadogo kiasi, na ikawa ndoa yenu iko sawa sawa, utakuta ya kwamba mtakuwa na muda mwafaka pia wa kuwalea watoto wenu.
Naam. Naam. Naam.
Na tena watoto pia mtakuwa na nafasi ya kucheza nao vizuri, kwa sababu ikiwa mtu kwa mfano umechelewa kuoa, sasa wakati unaanza kuwapata watoto wadogo, wewe tayari ushakuwa mzee kama mimi hivi, unaona nina mvi kichwani.
Naam. Naam. Naam.
Unakuta kwamba wakati mwingine kama wewe huna msimamo wako mwenyewe thabiti wa kupuuza jinsi watu watakavyokudhihaki, itakuwa vigumu kwako kucheza nao watoto wako wadogo.
Naam. Naam. Naam.
Labda mtoto wako mdogo anasema, baba, leo nataka unibebe na wilibaro, umweke kwenye wilibaro, umsukume, umsukume, umsukume.
Naam. Naam.
Sasa ikiwa wewe ni mzee mathalan kama mimi, una mvi tayari, jambo lile litakufanya uone aibu.
Naam. Naam.
Lakini kama ungali kijana mdogo bado una nguvu zako sawa sawa, basi kumbeba na wilibaro ukamzungusha litakuwa jambo kubwa kwako.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, wacha tumhusishe mtazamaji. Nashukuru sana Bwana Salim kwa mawaidha yako. Kama vile mtazamaji umepata kusikia ni kwamba kuna faida ambazo ni zinazomjia mtu anapooa akiwa mdogo, kama vile mchangamfu, na ndiposa tunakuomba mtazamaji ama tunakuhusisha uingie katika mtandao tukiuliza, je, wakati na umri upi mwafaka wa kuingia katika ndoa kwa kijana mvulani? Je, ni wakati upi ama umri upi mwafaka wa kuingia katika ndoa kwa kijana? Tunaposema kijana hivi tunamaanisha mvulana. Mtazamaji, tunakuomba bonga pamoja nasi, ingia katika mtandao ama pia unaweza tumia namba ambazo zimo katika runinga yako 0721105105. Bwana Salim, kwa kifupi tu kabla tuenende katika pumziko fupi, hebu tuangazie athari za kijana kuingia katika ndoa akiwa mdogo.
Naam. Aha. Jambo moja ambalo laweza kuleta shida ni kama hajakomaa vizuri. Kama pengine kile alichofikiria ni upendo kilikuwa kitu ambacho tunaita kwa Kiswahili tasliti, infatuation.
Naam.
Ushaona?
Naam.
Yaani wampenda mtu ukadhani ni upendo wa kweli, kumbe si upendo wa kweli, ni ule msisimko wa mwili, wampenda kwa sababu ya urembo tu wa mwili wake.
Naam.
Unaona? Sasa unakuta jambo kama hili laweza kuzua matatizo.
Naam.
Alafu jambo jingine ni kwamba kama hajakomaa vizuri kiakili, hajapata busara ya kutosha kuweza kustahamili vishindo vya maisha ya ndoa.
Naam. Naam.
Kwa sababu mtu atakapooa sasa mambo yataanza kuzukazuka. Maisha ya ndoa ni kama vile bahari ambayo kila uchao hubadilika badilika.
Yana mawimbi, yana
Kuna mawimbi, kuna hii hali ya shwari na kadhalika.
Naam.
Yani hali moja haiwezi kudumu hiyo hiyo tu ikaendelea.
Naam.
Kwa hivyo kama hajakomaa vizuri kiakili, basi hilo litakuwa ni tatizo kubwa sana, na ataweza kuathirika vibaya wakati matatizo haya yakija.
Naam. Naam.
Ndipo pale ukamwona kijana yuaoa mwezi huu, mwezi ujao anasema mimi simtaki huyu mke, yuataka kumfukuza.
Naam. Naam.
Imekuwa ni kama aliyegusa moto kisha ukamchoma anatoa kidole. Hakuwa tayari.
Natumai utaendelea kutupa mengi zaidi. Mtazamaji, tunaenenda katika pumziko fupi, kwani wakati wetu umepata kuadia. Tunakuomba usiondoke hapo. Tukirejea mtazamaji, tutapata kuangazia zaidi kwa kina kuhusu hili jambo.